Into my wife's business.
Serikali ya kaunti ya Killifi imesitisha mkataba wa miaka 15 wa kukusanya mapato uliokuwa ukitolewa kwa kampuni ya binafsi na badala yake kuweka mfumo mpya wa kielektroniki ili kuimarisha ukusanyaji ushuru na kudhibiti uvujaji wa mapato. Gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro aliachana na mfumo wa kukusanya mapato aliorithi kutoka kwa mtangulizi wake aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi na kuanza mchakato wa kupata mfumo mpya. Mung'aro akishangaa jinsi kampuni ya binafsi itapewa zabuni ya miaka 15 katika mfumo baada ya masharti ya gavana ikiwa ni miaka 10 tu.
Teknolojia yetu inatuwezesha kuchukua ushuru mwingi kuliko wao. Ukitaka kujua kweli ni vipi tunavyochukua ushuru, angalia ile system yetu na wao. Jana wao walichukua ushuru, nenda kwao ukaangalia pesa ngapi wamechukua. Sisi tunachukua ushuru kwa mwezi tunatengeneza kama 37 million. Wao kutoka Kenya ipate uhuru hawajafika 3 million shillings kwa hizo stream mbili.
Nataka safari hii tuwe na mikakati ambayo itakuwa kati ya sheria, sio ile tulikuwa tumetangaza mbeleni ambayo ilileta utata mpaka ikabidi wafukuzwe na nini. Kwa hivyo kama ni kandarasi ya kutangaza ushuru, ya kukusanya ushuru, watakuwa pia na kiwango cha kisheria cha miaka ile watapewa. Hatuwezi kupatia, mimi siwezi kwenda leo, hata kama nitakaa muda mrefu Kilifi County, Mungu akinipa afya na uzima na tukifanya kazi, ile raia anaweza kunipa ni miaka 10, sio 15. Kwa hivyo hata kama ni mkataba, lazima uwe katika ile kiwango cha kisheria cha kwamba gavana anaruhusiwa vipindi viwili, lakini huwezi kwenda kuweka kandarasi ya zaidi ya muda wako, muda wa ile kikatiba.
Muungano wa